Kiongozi mkuu kutokea nchi ya Israel imeweza kuweka bayana na amezungumza na vyombo vya habari na kuweka kile kikao cha mwisho kabla ya kuendelea na vita ambayo sasa hivi inazidi kulindima. Aliweza kuzungumza kwamba mpaka Iran iweze kusalimu amri ndipo vita itaisha, ila kama ni swala zima la vita kuendelea na kila moja kuweka na kuonyesha uwezo alionao, na kwa upande wa zile silaha pamoja na ndege za kivita ambazo nchi ya Iran imekuwa ikitumia na nchi ya Israel imekuwa ikitumia kwa zile vita ambazo zinafanyika kwenye anga, lakini pia na vita inayofanyika ndani ya ardhi. Manake nchi ya Israeli pia imeweza kuweka kikao pamoja na viongozi wote wa Israel kuhusiana na vita ambayo inazidi kuendelea na kulindima, huku ambao wakiwa wanaamini kwamba hawajali chochote kuhusiana na maafa. Kama ni maafa, manake wameweza kukubali kwamba acha yatokee, ila ni kwamba hawawezi kukubali mpaka Iran mwenyewe aseme basi, ndipo nchi ya Israel itaacha kufanya mashambulizi katika nchi ya Iran. Huku licha tukiwa tumeweza kuona pia malalamiko kutokea nchi ya Iraq ambapo Israel waweza kufanya makosa baada ya ndege kuweza kupita katika anga la Iraq, ambapo ni kosa kisheria na ni kosa kwa upande ambapo hawakuwa na makubaliano yoyote ya jambo kama hilo, ila nchi ya Israeli imeweza kuweka bayana ya kuonekana wao ni majeuri kwa kuweza kuweka wazi kwamba hawaogopi chochote na wako tayari kwa kila jambo, hivyo wanasubiri tu Iran mpaka asalimu amri ndipo vita iweze kuisha na iwe mwisho wa vita hiyo. Ila mpaka sasa hivi hakuna aliyekubali, kila mmoja anaamini kwamba anamweza mwenzie, na kama kawaida, acha tuone mwisho utakuwaje, ila cha msingi tukutane kwenye comment.